Lifahamu genge la Yakuza waliozaliwa, wakaishi, wakaamini kwamba tatuu na muonekano ndo muhimu katika maisha yao. Walifahamika kama mamafia wa Kijapani, ambalo ni jina walilopewa na polisi pamoja na vyombo vya habari, ila wenyewe wakaweza kujiita mashirika ya ukarimu. Wamekuwa kwenye sura ya dunia kwa karne 4 hadi sasa, wakitumia kafara kama msingi mkuu na jadi kwao. Walianzia Japani na hadi sasa wana washirika dunia nzima. Karibu sana. Mimi naitwa jimmygodfrey. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. We love you. Neno Yakuza maana yake ni iliyofaa kwa chochote. Inasadikika limetokana na mchezo wa karata, na kutokana na kiapo cha usiri wanachokiapa baada ya kujiunga Yakuza, hadi leo haijulikani hasa asili yao ni wapi, ila inaaminika walikuwepo tangu karne ya 17 huko. Baadhi ya taarifa za hivi karibuni kutoka kwao zinasema kwamba Yakuza ni muunganiko wa jamii mbili zilizokuwa na ushawishi mdogo sana nchini Japani kati ya karne ya 17 hadi 19. Jamii ya kwanza ni Tekiya, ambao walikuwa wakijihusisha na uporaji na biashara za bidhaa haramu, na jamii ya pili ni jamii ya Bakuto. Hawa walikuwa wakijihusisha na kamari haswa, lakini ripoti za mamlaka nchini Japani zinasema miaka 1960 huko, wakati shughuli za Yakuza zimepamba moto, walikuwa na wanachama zaidi ya 200,000. Hata hivyo, mwanzoni mwa karne ya 21 idadi ya wanachama iliweza kupungua kwa kasi sana. Inasemekana walikuwa hawazidi hata 80,000 huko. Na kwa sasa genge la Yakuza limefifia mno na lina wanachama wasiozidi hata 30,000, ambao hao ni wanachama hai na ni washirika wao kutoka nchi mbalimbali duniani. Wanachama wamegawanyika kwenye mamia ya magenge, genge kubwa zaidi likiwa ni genge la Yamaguchi Gumi lililoweza kuasisiwa mwaka 1915 wakati wa vita ya kwanza ya dunia. Yakuza sio kikundi, ni mnyororo wa mamia ya magenge ya uhalifu kama ilivyo kwa mafia wa Kiitaliano. Magenge yanayounda Yakuza yana mfumo wa kiuongozi. Kiongozi mkuu wa genge anaitwa Oyabun, yani mkurugenzi, na wafuasi wanaitwa Kobun, yani wanagenzi ama wanafunzi. Ambapo hawa Kobani au wanafunzi kabla ya kujiunga na genge wanatoa kafara ya damu na kula kiapo cha utii kinachoambatana na kumwaga damu. Ni kiapo cha maisha. Ukijiunga Yakuza hakuna kutoka mpaka kifo. Endapo mwanafunzi au Koban atakwenda kinyume na kiapo ambacho aliweza kukiapa, adhabu yake ni kutoa kafara kwa kujikata kidole kidogo cha mwisho cha mkono wake na kumpelekea Oyabun ama mkurugenzi kama ishara ya majuto na kukiri kutokurudia kosa tena. Washirika ama wanachama wake wanatambulika kwa kuvaa suti kali mno na kuchora tatuu mwili mzima na mitindo yao ya nywele ya kihuni. Mbali na shughuli za kiuhalifu wanazohusishwa nazo kama kamari, biashara za madawa ya kulevya, madanguro na uporaji, Yakuza wamejipanua kama watu wema sana, na hii iliweza kujidhihirisha mwaka 1995 wakati wa tetemeko la ardhi la Kobe na mwaka 2011 wakati wa janga la tsunami. Yakuza walikuwa ni watu wa mwanzo kabisa kupeleka misaada kwa wahanga wa matukio yote mawili. Miaka ya hivi karibuni, Yakuza wameamua kubadilika kutoka kwenye uhalifu wa vurugu na kuhamia kwenye uhalifu wa kisiasa, ambapo ni kutoa rushwa na hongo ili kufanikisha mambo yao yaweze kwenda mswano, ambapo jambo hili limeweza kupelekea wawe na mahusiano mazuri sana na polisi wa Japani. Biashara za Yakuza sasa zipo wazi sana na hata baadhi ya wanachama wanafahamika. Usiri umepungua kwa kiasi kikubwa sana. Yakuza inaonekana kama ni uovu muhimu, kwa wazungu wanasema necessary evil, kutokana na kuhusika kwao kwenye matendo machafu na matendo ya kiuhalifu, lakini kwa kutoa misaada kwa wenye uhitaji wanakuwa ni mstari wa mbele, lakini wanajihusisha na shughuli za kiuhalifu. Polisi wanapata wakati mgumu sana kwenye uhusiano wao na kundi la Yakuza, na hii ni kwa sababu kuna wakati wanakuwa wahalifu na kuna wakati mwingine wanakuwa wasamaria wema. Na hatimaye jina la Yakuza linapokelewa kwa hisia tofauti duniani kote, na kutokana na umashuhuri wao, jina lao limekuwa likitumika kwenye filamu mbalimbali, kwenye muziki na magemu ya runinga. Na hii ni picha maarufu ya wanachama wa Yakuza walipokuwa kwenye msiba wa kiongozi wao mwaka 2002 huko Kobe nchini Japan. Na hao ndio Yakuza. Shukrani sana. Enjoy kuwa nasi kila siku. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena. Hii ni The Great Box ya Real Time TV. We love you.